Na hilo linaitwa subira. Uvumilivu linaenda na neno linalofanana na hilo linaitwa subira. Kuna tofauti kati ya subira na uvumilivu.
Uvumilivu kuitana na nonga kotea hiyo kuchemwa subira.
Uvumilivu ni uwezo wa kupitia hali ngumu
Uvumilivu ni uwezo wa kukolera hali yose nong'hamu
na kushinda ukijua kuna matumaini baadaye.
na ukushinda unokumanya kwamba
Ukiwa umeokoka, ukifanya mchezo utakuwa unaogopa kuambia watu nimeokoka, kwa sababu mtu yote aliyeokoka watu wanamcheka.
unaokocha unokoze mchezo bali kushindwa walonjera kwamba niokoche kwa sababu nini niokoche wanakumseka
Ukimwamini Yesu, kwa sababu shetani amekaa ndani ya watu.
wanamwamini Yesu
Kwa hiyo ukisema mimi nimeokoka, watu wanakuona kama fara fulani, wanakuona kama mjinga fulani, kwa sababu huendi kwenye mziki, kwa sababu hunywi pombe zao, kwa sababu huendi kwenye vilabu vya pombe, wanakuona ni mtu mjinga mjinga, farafara fulani, kwa sababu umeokoka.
walolonjera kwamba niokoche wanaokuona kote kuile kwa sababu sikupita muziki, kwa sababu sikupita kuojivi, kwa sababu sikupita mvilabu, wakuona kote mlono puile puile du kwa sababu uokoche.
Ukikosa uvumilivu, ukashindwa kumtangaza Yesu, utasikia kwenye redio mbingu.
Unakosa uvumilivu ushindwe mtangaza Yesu kwa ulika mredio kulanga.
Baada ya kuwa umeokoka, unaweza kwenda jehanamu. Kwa uvumilivu ni sehemu ya maisha ya Mkristo. Uvumilivu ni hali ya kuweza kukaa katika mazingira au na watu wagumu na kutokuwa na aina yoyote ya kulalamika, kwa sababu utamlalamikia nani?
Uvumilivu ni hali ya kuweza kala mazingira au na wanu na wakamu kwa sababu kumlamlishira nani
Ukitaka kunielewa, kamuulize mwanamke ambaye anapata shida na mume wake.
kulasa kamanya kutoka muze mdalo na kutuka shida mume wako ona kuzitangaza mwanu namna shida zakwe to namna nuzo na uzidi mseka
Anapozidi kutangaza kwa watu kuhusu shida yake, ndivyo watu wanavyozidi kumgonga baada ya kumsaidia. Matatizo yako unavyozidi kuambia watu wengi, wanakuona waovyo kabisa wewe.
bateza kwa zidi walonjera wanu wenji wakuona goli wachaka kabisa, lakini uvumilivu tacho kikala na chinu mnukula yako ukadihula mpaka mwisho kumanya kwamba Mulungu yomeanzi.
Lakini uvumilivu maana yake unaweza kukaa na jambo ukalibeba mpaka mwisho, ukijua kama Mungu atakupa njia ya kutoka.